Mambo vipi mwana SNS? Kama ambavyo hivi karibuni kwa nguvu yako wewe mwenyewe umetuwezesha kufikisha subscribers milioni 1, na utaratibu ulivyo ni kwamba YouTube wanatoa tuzo, wanatoa hizi ni silver kwa watu wane subscribers 100,000, alafu gold plaque kama hii hapa ambayo wamefikisha milioni 1. So sisi tumefikisha milioni 1, mzigo wetu ndo huu hapa, tunakwenda ku unbox leo hii, au sio? Guys, mnajisikiaje kwamba mzigo umefika leo?
Kama ni furaha kwa sababu unajua
Jioni ya leo au
tulisubiri kwa hamu sana.
Asubuhi ya leo, Au jioni ndo inaleta ladha zaidi.
Siku ya leo. Jioni ya leo.
Okay, so mlikuwa mnasema
Ni kitu kizuri kwa sababu nakumbuka tulivyotimiza tu subscribers milioni 1. Ulikuwa na wish hiyo kitu basi itokee muda huo, lakini kidogo kuna ka step kidogo. Unaona kuna namba imeongezeka sasa hivi ndio leo tumekuja kuipata. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na siku kubwa sana kwetu leo.
Sasa kitu bado kiko kwenye box. Tumesema kwamba ile excitement ya kuona mzigo tu share na nyinyi. Yani hakuna mtu yoyote, hii bado iko sealed kabisa. So tunaenda ku unbox kuona kitu gani kimo humu, barua ambayo wanaandikwa na Suzy yule bosi wa CEO wa YouTube ameandika nini. So tunakwenda ku unbox, kuwa nasi hapa. Iko sealed kweli kweli. Kwa hiyo lazima tutumie. Hivi hamna mkasi, msaidieni guys, ama ufunguo au nini? Yeah.
Hakuna ubabaifu.
Hakuna ubabaishaji.
Hakuna ubabaifu.
Na zimewekwa mbili mbili. Okay. Ni zile za kunyanyua hivi. Yes. So ndani kuna hii iko very protected. Wenyewe ndio huu hapa, barua hii hapa, moja ishike hapo. Kuna kama kikadi fulani hapa kimeandikwa "Congratulations on your subscriber milestone. We are honored to take part in recognizing your achievement and want your experience to be exceptional. This award was inspected and packaged with great care." Aliyeandika hivi anaitwa Rick. "If your award was damaged during shipping or if you have any questions, please contact." So hawa hapa tunaweza tukawasiliana nao kama tuzo hizi zitakuwa tuzo hii itakuwa iko ina shida kidogo. Well, so tuzo yenyewe ndo hii hapa imeandikwa. Okay, ngoja tuitoe kwanza. Wow, nzito. Wow. Imeandikwa presented Simulizi to Simulizi na Sauti for passing 1 million subscribers YouTube. Makofi tafadhali. Wow. Well, we have it. Yeah, kama vile kombe la dunia wanavyoshangiliaga kulishika kila mmoja. Sasa Chris, tusomee barua ya Suzy inasemaje?
Okay, hii ni kutoka YouTube. If you took one step for each subscribers you have, do you know how far that would get you? For starters, over 13 times around the perimeter of Beijing, or 14 times around Paris, or 15 times around New York. That's because you now have 1 million subscribers, but your influence stretches beyond that of a single city. Through your incredible creativity and dedication, you have built a dynamic community that stretches across continents and binds people together from all corners of the globe. They come together to be inspired by your unique voice and vision. YouTube started with the idea of a platform where anyone can broadcast oneself, and you have done exactly that. No dreams are too big and no details too small when it comes to the care that you put into engaging your community. To honor your remarkable achievement, we are proud to present you with the Gold Creator Award. We hope that it will inspire you and remind you how much you mean to so many. We know that this milestone only begins to tell your story. You are also a part of groundbreaking group of creators who are building the next generation of new media companies. Every day you are reinventing how stories are created and shared, And we can't wait for the next chapter of your story. You are sincerely, imesainiwa hapa na Susan Wojcicki, I think kama sijakosea, CEO wa YouTube.
Nani wa YouTube huyu? CEO wa YouTube. Makofi tafadhali.
Yes.
Kwa ufupi, wewe ndio ulikuwa unasoma. Kwa ufupi sana, alikuwa anasema nini hapo?
Okay, hapa ni kwanza ni pongezi kwa sababu wanasema tunachokifanya in general kama media ni kama kuileta dunia pamoja na kupitia sauti na maudhui kiujumla, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo hii ni kama barua tu ya pongezi. Anasema kwa hii milestone ambayo tumeweza kufikia ni kitu kikubwa sana, hatua kubwa sana.
Hatua kubwa.
Kwa hiyo ni barua tu ambayo imelenga kutoa pongezi.
Okay. Hebu shika hapa wewe kwanza, tuoneshe barua yenyewe. Ni nzito kabisa ile hard paper, au sio?
Yeah.
Mwah. Well, kuna kingine hapa imeandikwa recognize your team, share the recognition by allowing your team to purchase a personalized creator award. To purchase authorized copies on your creator email society. Okay, interesting. Hii hapa. So tuzo yenyewe ndo hii hapa guys, mnaona ukijiangalia hapo unajiona, but it's gold, au sio? Yani ni pure gold. So kila mmoja aishike na aipe blessings zake.
Golden Club.
Yeah, welcome to the Golden Club.
Yeah. Welcome to the club.
Yeah, welcome to the club. Presented to Simulizi na Sauti. Yeah, for passing 1 million subscribers YouTube. Thank you.
Jenge kama tunachukua lile kombe lile watu wana kwa hiyo
Okay.
Yeah.
haikuwa rahisi.
Yeah.
Haikuwa rahisi, safari ilikuwa ndefu sana.
Yeah, safari iko ndefu sana.
Obrigado.
Yeah. So asante sana kiukweli, mwana SNS ambao umetushika mkono kuanzia tulipokuwa wadogo kabisa. Ni watu wachache sana wana tuzo kama hii hapa, kwa sababu sidhani kama wanafika 20 kwa Tanzania, au sio?
Yeah.
Ni heshima kubwa sana ambao umetupa ninyi, love ambao umekuwa mkitupa, kusubscribe kama hivyo, au sio? So tumuombe Mungu kwa kudra zake tuweze, safari inayofuatia ni ndefu kidogo, ndefu sana. Milioni 10 ndio kuna tuzo nyingine ambayo inakuwa ni ya Diamond yenyewe, au sio?
Yeah.
So inawezekana kama hii iliwezekana, hiyo pia inawezekana, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu, lakini kwa support ambayo umekuwa ukitupa wewe, au sio? So mimi niseme asanteni sana, nishukuru sana guys, nyinyi isingeweza kuwa kufika hapa bila nguvu na kujitoa kwenu, au sio?
Yeah.
Neno dakika chini ya dakika moja, kila mmoja aweze kushare chochote. Tuanze na Jacob.
Mi natoa shukrani sana kwa hiki kikubwa ambacho tumeweza kufikia, lakini pia niwashukuru ambao mlianza kutengeneza afu wengine tukafuata, si ndio? Asante kwa Sky, Esco Donald, Chris Favors, Baby Sky, umetengeneza daraja. Unajua hizi namba ambazo sasa hivi tunazipata tutaendelea kuzipata, lakini kuanza ile kwenye moja mpaka kufikia ambapo tume nani, ilikuwa ni hatua kubwa zaidi.
Yeah.
So asanteni, na pia mashabiki ambao wamekuwa na sisi na wataendelea kuwa na sisi. We made here, we can make it everywhere. Yeah.
Chris.
Okay, mi niseme tu kwanza asante kwa wote ambao wana familia kiujumla. Kufika hapa milioni 1 ni jambo ambalo kubwa sana, lakini pia tumshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupambania kuweza kupata uaminifu mkubwa ambao umetufanya leo tukawa na namba hii kubwa kabisa ya watu milioni 1. Kwa hiyo tuseme tu tuna deni kubwa la kuhakikisha tunaiburudisha hii familia iweze kuvuta familia nyingine tukafika katika level nyingine ya kukuza familia ikawa na tunazungumzia 10 million subscribers huko, maybe you never know, itachukua muda, lakini naamini sio kwamba haiwezekani. So thank you so much.
Yeah, nafikiri la kwanza la muhimu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha afya, nguvu na bidii ya kufanya kazi. Lakini la pili kusema asante kwa ambao wamekuwa na sisi kuanzia tunaanza mpaka leo. Na kabla ya kupata namba hizi ilikuwa tunasema kwamba tutafika tu. Walikuwa wanatuambia ipo siku tutafika tu, tunaamini tutafika tu. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tunakipata hapa ni jawabu kwamba kumbe inawezekana kufikia malengo ambayo umejiwekea. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana, tunashukuru kupata zawadi hii na namba hizi, lakini pia huu ni kama mwanzo wa kuzidi kuendelea kupata makubwa zaidi. Kwa hiyo kubwa ni kuwashukuru wote ambao wametusupport na sisi pia kuendelea kujituma na kukazia hapa hapa.
Okay. So guys, huyu hapa ni Omari, ni mtu wetu wa social media, ndio maana labda sura ni ngeni, lakini ni mtu ambaye tuko naye SNS tangu imeanza, tuko pamoja naye kwa behind the scene, posti zote za Instagram mnazoziona anazishare yeye. So Omari, nawe una lolote?
Ya, kikubwa ni kushukuru wale wote ambao Wamekuwa na sisi kuanzia mwanzo SNS ilipoanza mpaka hapa tulipofikia. Kubwa zaidi ni kuendelea kuwa pamoja na sisi. Tutazidi kuwaletea story nzuri za burudani na kuendelea kuwaburudisha zaidi.
Okay.
Yes.
Makofi tena tafadhali.
Hashtag we did it.
Hashtag we did it.
Yeah, we did it. Yeah.
Well, so kuna wengine hawako hapa ambao wamekuwa part kubwa sana hii team. Wengine sio watu ambao unawasikia kila siku, lakini ni timu yetu pia ya ushauri na vitu kama hivyo. Harith Jah of course ni team member. Amepata udhuru tu kidogo, hayuko hapa, lakini Junior Talent ambaye alikuwa na show yake ya Swahili American Swahili Challenge, well, na amechangia views kadhaa kwetu hapa, lakini pia ndugu zetu washauri, rafiki zetu wa kampuni ambao ni Lord Harry pamoja na Godfrey Rugambwa wamekuwa pamoja nasi tangu tumeanza zero, tuko pamoja nao na wamekuwa na support kubwa sana. Mwingine Benadetta au sio? Bena wa mtu au sio, naye pia amekuwa sehemu kubwa, lakini tusimsahau ndugu yetu nani, Jibril, Mr.
Yeah.
Celeb wa Burundi, shout out sana kwake. Nani mwingine, MJK, yeah, kutoka Kenya, lakini pia mtu kama Victor ambaye huwa na show yake ya biashara, naye amekuwa na mchango wake mkubwa sana.
MJK, big shout out kutoka Kenya. Yeah. Yeah.
Nani mwingine, sitaki kusahau mtu yoyote ambaye amekuwa akicontribute kwa namna yote. I think wameisha.
Wengine hawapo sasa hivi kina Bashi, yule jamaa Uganda enzi hizo.
Nani?
Of course zamani, sasa hivi hayupo tena.
Ah, yeah. Enzi hizo tumeanza, sio?
Big shout out to you. Yeah.
Yes. Well, na mwisho kabisa kwa ukubwa zaidi tumshukuru sana Raisi Presida Baby Sky. Yeye hataki eti kuonekana siku hizi, sijui nini. Yuko hapa anatuona, lakini amesema no, mimi natafuta siku yangu muhimu. I think anataka kwenda saluni, sijui anataka nini, si unajua tena. Lakini tumeenda kupokea naye mzigo huu, na kama ambavyo unajua SNS imeanza akiwa anaiona mwenyewe, tumefungua channel pamoja, so ni mtu muhimu sana, and thank you so much Presida kwa support yako kubwa, kujitoa kwako na vyote unavyovifanya. We love you. And I think we are done, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Tuseme
Piga ile busu lako lile. Piga ile busu lako.
Vipi?
Lile busu lile.
sasa mpige nane.
Mwah.
Okay, asante, tuendelea kutusupport. Tunaahidi kukuletea mambo mengi makubwa zaidi. Thank you so much.
Yeah.